Mbona una simu nyingi namna hii?
Dube. Eti Dube tena.
Mbona mpigia Dube kafani?
Ngoja. Dube nani?
Wewe mbona Dube unamtaka sana kwa wananchi?
Muda Day bwana, nishakosea bwana. Unajua mambo mengi, unajua kuna wachezaji wanatamani kuja kucheza kushika makombe. Kwa hiyo wanakuwa wanatuchanganya na sisi tena tunataka kuthamini muda, tunataka kwenda mbio na muda, tunataka kwenda kuwakalisha wale masandawena wale wazamiaji wakimbizi wale. Kwa hiyo tuna mambo mengi, yani simu zina nani tena?
Umekuwa na simu nyingi kweli leo.
Yule nani yule?
Nani anaita huyu?
Yule beki wao mzee yule alikuwa anaomba sijui baka sijui msimu.
Nani?
Kwa hiyo sasa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba hii mechi tunaimaliza hapa hapa. Mechi itakuwa ngumu, lakini mechi itakuja kuwa nyepesi, kila mtu atakuja kwa hataamini. Yaani kila mtu hataamini.
Mbona mnajiamini sana wananchi?
Nina timu mzuri, nina wachezaji ambao wanatamani kupambana na timu yoyote Afrika. Timu yoyote duniani wanatamani kupambana nayo. Ndio maana ukifuatilia kwamba hata wao Masandawena wanakuambia kwamba kwenye karia yetu sisi ya mpira hatujawahi kukutana na mechi tough kama hii ambayo inazungumziwa Afrika.
Yaani kwamba wao wanaona hii ndio itakuwa ngumu zaidi.
Yaani hii mechi ndio tough kubwa kuliko yote. Yaani wao wanakuambia kila wakifungua data unakutana wanazungumzia Mamelodi Yanga, Mamelodi Yanga. Tukawaambia hao wengine wanacheza gofu, wanacheza midako, hawajulikani.
Kwa kazungumzia mgogo. Kina nani?
Wengine wanacheza gofu, unajua kwenye utangulizi lazima kwa watu wanakuja kuzindua bana magofu na matarumbeta mangoma.
Utangulizi gani? Kwa sababu Ijumaa kuna mechi pale.
Utangulizi, unajua? Kwa hiyo mambo ni mengi, lazima kuna utangulizi pale wanapiga vibendi ngoma ngoma. Alafu tarehe 30 ndio jambo hilo.
Mbona kuniambia kwamba tarehe 29 ni fagia uwanja ile hapo?
Tarehe 30 inabeba maana nyingi. Tarehe 30 inabeba maana nyingi. Tarehe 30 kwanza ndio siku ya kupewa hela watu. Kwa hiyo kuna maana nyingi. Kwa hiyo lazima kuna utangulizi, barua wale waanze pale tarehe 20 20 mpaka kufika tarehe 29.
Kwa hiyo hii tarehe 29 ni nini? Ndio mnaitaga fagia uwanja au?
Nakupigia simu nakupigia na Muda day, simu ziite tukutane Lupaso.
Anauliza nini? Muda day.
Nakwambiaje? Wale labda wasitue airport ya Julius Nyerere. Wale labda wasije kwenye uwanja ambao ameukarabati Mama Samia kutumia gharama zake bilioni 31. Uwanja wa Mama Samia. Kwa hiyo waje wakiwa wamejipanga, labda waje na ile nyungo ya kijijini. Kama watakanyaga pale Lupaso, kama watakanyaga Julius Nyerere, tunawapasua goli 4. Nakupigia huyu nani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba hii mechi kwanza inaanza kumalizwa na mashabiki.
Mambo ni nyingi sana leo.
Yaani sisi mashabiki sisi ndio tunaanza kuimaliza hii mechi.
Vipi mnamalizaje? Mnaimaliza maliza vipi?
Uongozi wameweka bure, wana maana yao. Wana target mashabiki. Sisi timu yetu unajua haidai vikoba. Yaani tuna timu ambayo iko full.
Kuna ambao anadaiwa vikoba?
Wewe sasa kama mtu anaweka mpaka kiingilio buku, anaitaka buku ya mlalaoi ambayo mechi imewekwa saa 3 natakiwa afanye nauli hiyo buku, yeye anaitaka hiyo hiyo. Kwa hiyo sisi timu yetu sio ya vikoba. Timu yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, chini ya Garibi, chini ya Engineer Hersi, yaani hakuna polimilai, hakuna madeni. Kwa hiyo yale mambo ya mikoba mikoba huko wanataka buku buku mchango. Kwa hiyo sasa wameweka bure kutarget kwamba mashabiki wana uwezo wa kuimaliza hii mechi, na shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo twendeni Lupaso tukaujaze uwanja na kuhakikishia ule uwanja utakavyojaa. Yaani jinsi tutakavyojaa na magoli ndio yatakuwa mengi hivyo hivyo. Yaani magoli yatakuwa mengi hivyo hivyo.
Utakapoja
Ina maana kama tukifika watu milioni 40 kuna goli 4. Tukiwa milioni 40 goli 4.
goli 4.
Milioni 60 tukiujaza, kwa sababu ule uwanja, kwa sababu unajua Yanga tuko wengi.
Mamelodi hao.
Yaani hilo halipingiki. Yanga tuko wengi Tanzania kuliko sehemu nyingine. Na wale wa Masandano wanavyokuja hapa wanakuja na mashabiki, na mashabiki wengine Yanga.
Alafu anakuja kucheza mapiano hapa hapa.
Wanakuja nao. Mapiano anakuja kucheza hapa na sisi kuna mtu wetu anacheza mapiano hapa hapa.
Skudu Makudubela.
Chikuru chikuru chikuru.
Manoka hiyo.
Tayari kashaanza kuwafundisha mapema. Kwa hiyo nakuhakikishia tukienda kwa wingi, tutakavyojitoa kwa wingi. Yaani Mamelodi nakwambia mpaka dakika 30 mimi nishampasua goli 3.
Mamelodi Sundowns.
Mpaka dakika 30 nampasua goli 3.
Hawa Masandawana.
Mpaka dakika 30 Mamelodi nishampasua goli 3.
Hadi wewe unajiamini sana.
Muda tayari kashapiga simu, kashatumia Nokia, kapiga simu, kashatumia iPhone. Mapema nakuambia, nakuhakikishia mapema. Tunavyosema mapema mtuelewe. Mpaka tunakuja simu nyingine.
Imepasuka hiyo.
Sio mapema ile ya Pasuko Kabombe, hii ya mapema kabisa yani.
Hiyo
Yaani mpira hujaanza tu tayari Mudathir kashaingia kambani. Ndio tunachotaka sisi. Kwa hiyo kuamua hii mechi ni mashabiki na kuhakikisha mashabiki tukijaa hii mechi tunaiamua mapema. Kwa hiyo wale akina Khalid Aucho atakavyoona jukwaa limechapika, yule Pacome atakavyoona jukwaa limetapika, na kuambia Pacome mapema tu anaingia anafunga goli la pili, Aziz Ki anakuja anafunga goli la tatu. Hilo la nne sikwambii sasa.
nani atakayekuwa bado hujaniambia?
Unamjua?
Joseph Gede.
Haya kaka jambazi yule hatari.
Anasema amepoa.
Ogopa sana kukutwa na kaka jambazi. Yaani unajua ukipewa hela hata mbele za majambazi unaweza kukataa. Ah, sio kwangu hiyo.
Kwa Joseph Gede kajambazi sasa hivi.
Kwa hiyo ni kaka jambazi lazima jambazi.
Anasema amepoa.
Yaani yule akikukuta kwenye kona na kubananiza. Mzee wa mwisho mwisho lazima akupige la mwisho.
Mshana.
Kaka jambazi.
Kwa hiyo goli lake la mwisho ambao ni 4.
Mwisho usiku 4. Masandani wanarudi kwao. Wale wengine sio walikuwa wanataka kupiga na baba taifa. Sasa hawa watachagua kwamba watakuzika, watakufa hapa hapa. Si hatuamuli. Ugomvi si hautuhusu. Ugomvi ni mtu na mjomba wake. Kuna watu inaita.
Ali simu yako shika iongeze idadi.
Nakupigia shua boy, nakupigia shua.
Sure boy.
Shua, ongea na muda, thamini sana muda. Kwa hiyo sasa wale wakija hapa mapema sisi tunawagalagaza, tunawarudisha kwao. Kama watakuja na ndege mwisho wa siku wale watarudi na basi. Na sisi tutaka tuungane nao.
Yaani tumewafunga goli 4, tunaungana nao tena, tunaondoka nao tena kwao.
Kwenye basi.
Tunawapiga nje ndani, kule si kama kwetu.
Wewe ndio mdomdo.
Kwao kama kwetu. Yaani kwao kama kwetu.
South kama Tanzania.
Sisi hatuna ugeni kule. Kule sisi hatuna ugeni. Hapa tuna watu kutoka South, tuna watu kutoka sijui wapi huko. Kwa hiyo sisi kule hatuna ugeni. Mechi tunaimaliza hapa nyumbani na kule kwao kama kwetu tunaenda kuimaliza tena. Kama tulivyomfanyia yule nani yule Marumo.
Shughuli inaishia
Walileta Marumo, wakaleta Monastiri, wakaleta sijui nani, sasa hivi wamewaleta wao, wameatimba nakwambia.
kwa wameatimba vibaya vibaya.
Wameakanyaga kabisa, wameakanyaga ni sasa hivi hawafai hata kwa umagia. Washaanza kuvurugana wenyewe. Kwa nini watu wanaizungumzia hii mechi? Nani? Mudathir hii hapa, msije mkasema uongo, unaona simu zinaita hizi.
Si inaita.
Kwa hiyo wewe usimpokelee sasa hivi. Ana nani? Kwa hiyo sasa mdhamini huyu.
Wewe unachana naye.
Kwa hiyo sasa nakwambia kabisa hii mechi tunaweza kumaliza mapema kwa sababu tuna confidence, tuna asilimia kubwa ya kushinda na tuna uwezo wa kushinda. Yaani sisi hatutishiki na maneno maneno ya Tanzania.
Lakini ngoja kwanza, Ali, kuna kitu gani ambacho umekiona mpaka unasema kwamba wewe Yanga unakwenda kushinda na Masanda wana watu wanawaogopa Mamelodi?
Wanaogopa wao. Sasa mimi niwaogope nini? Mimi mwanajeshi simuogopi mtu yote ambaye anapangiwa kupambana naye.
Wachezaji waliokuwepo nao, sema uwekezaji, mambo ni mengi.
Kwenye uwekezaji huko ukishafika swala dakika 90 hamna uwekezaji. Wewe wekeza hata bilioni 20, 30, 50 utajua wewe. Tukishafika kwenye dakika 90 unakuja kufungwa na mtu ambaye anadaiwa vikoba. Kwa hiyo wewe fanya utakavyofanya. Ukishakuja hapa King Lupaso, ukikutana na lile chama la kina Muda, ukikutana na kina Pacome, ndio utajua kina Aziz Ki pale, utajua kina Baka kina nani pale, utajua kina Dickson Job. Ndio utawajua pale. Wewe njoo na timu yako, njoo na matokeo yako, njoo na quality yako, njoo na mabilioni yako. Ukija hapo unakutana na kina Gwede. Wanasafisha hivi. Ukija hapo unakuja kukutana na Makina Master Azizi. Watu tunapiga flash. Kuna DG Diala ametoka huko huko Afcon. Mwamba sana. Tuna Kenny Musonda hajakuwepo Afcon. Wasitutishe. Yaani wasitutishe hata kidogo. Kenny Musonda alikuwa Afcon. Diala alikuwa Afcon. Na wachezaji wetu wa Tanzania walikuwa Afcon. Na wengine utawaongezea kina Aziz Ki. Kwa hiyo wasitutishe, tuna uwezo wa kupambana na timu yote Afrika hii. Kama wao walishakata tamaa wakaacha kuongelea mechi yao, wanaongelea kwetu, huo ndio ushindi. Kwetu sisi ni ushindi huo. Yaani sisi tumeshinda tayari. Wao watashinda na njaa, sisi tunashinda tumeshiba.
Wala kila la heri yani.
Wasifananishe usingizi na kifo, vitu viwili tofauti.
Pabaya. Kila la heri yani.
Asante.